Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 28 ya mwezi wa pili, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Romano Abati na Mtakatifu Lupisini Mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya watakatifu hawa, tusikilize historia yao kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Romano alizaliwa Ufaransa. Alipokuwa na umri wa miaka 35, alikwenda kukaa msituni katika mipaka ya Ufaransa na nchi ya Uswizi. Alichukua daftari alimwandika maisha ya watawa watakatifu, na pia alichukua jembe, shoka na mbegu. Pale msituni alikaa chini ya mti mkubwa akafanya kazi yake, kulima, kusali na kusoma maisha ya watakatifu. Nduguye Mtakatifu Lupisini alikuwa na ndoa yake, lakini kwanza alifiwa mkewe, halafu akafiwa na baba yake. Akawaza moyoni mwake, kufiwa vile na wazee wangu ndio ishara Mungu hanitaki nikae katika dunia. Akaondoka akamtafuta ndugu yake mkubwa Romano. Toka siku hiyo ndio wakawa watu wawili kule utawani. Punde si punde wengine walitaka kuyafuata maongozi yao, wakajenga nyumba za watawa. Watawa hawa walikuwa wakifuata sheria za Kasiano. Walilima mashamba, walifuga sana na hata hawakula nyama maisha yao yote. Mavazi yao yalikuwa ngozi za wanyama. Ngozi ikawafaa kwa mvua, lakini sio kwa baridi kali. Watu kutoka nchi zote za jirani walikuja kwa Romano na Lupisini kutaka msaada wa sala zao, kwa sababu walikuwa wakiponya wagonjwa wengi. Tumehadithiwa kuwa Mtakatifu Romano alifunga safari kwenda kusali kwenye kaburi la Mtakatifu Morisi. Basi jua lilipotua, Mtakatifu Romano alibisha hodi kwa watu maskini na wenye ukoma. Walimfungulia mlango mtawa huyo. Asubuhi walishangaa walipoona wamekwisha pona ukoma wao. Mtakatifu Romano wakati ule alikuwa amekwisha kwenda zake, lakini walimfuata na wakampata njiani, wakamshukuru kwa furaha. Mtakatifu Romano alikufa mwaka 460. Mdogo wake Mtakatifu Lupisini aliendelea kuishi utawani kwa miaka 20, akafa mwaka 480.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Romano Abati na Mtakatifu Lupisini Mtawa, tunaowakumbuka na kuwaheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yao tunatekeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Romano Abati, utuombee. Mtakatifu Lupisini Mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.